Tanzania, Tanzania. Kumbuka ni mawe, sauti ya da, mtetezi wa Watanzania, Mama Samia Suluhu. In fact, wiki moja imepita, tumekuwa likizoni, nimekuwa katika nchi ya Tanzania. Nilitembea Tanzania mwenyewe wiki mzima, nimekaa, nimetembea karibu nusu ya Tanzania yote. Nilishangaa sana ya kwamba Mama Samia Suluhu sijui ni kutosoma, sijui ni kutokuwa na akili, eti anafukuza Wakenya na kunyanyasa Wakenya na kuhangaisha Wakenya wanaokaa nchi ya Tanzania. Duniani kote, hata kwa kijiji, kuna kitu tunaita ujirani mwema. Majirani ni watu wa kusaidiana, majirani ni watu wa kutembeleana, majirani hata wakati wa shida ama katika raha. Mama Samia Suluhu, wewe hautaki ujirani mwema. Wakati umeanza kuhangaisha Wakenya, so sahi bifu yako, yani kero yako ni Kenya. Na kumbuka Wakenya ni watu wamesoma, wako Tanzania kuleta angalau walete nuru katika nchi ya Tanzania. Wewe umeanza kuhangaisha Wakenya ambao wanakuja kufanya biashara. Kwanza ni wale mahokas, wale wa kufanya hawkers kwa Kiswahili sijui inaitwaje? Wajusi wadogo wadogo. Sasa hao wenye wanataka kuwafukuza ni wale wanafanya kazi ndogo ndogo yenye Watanzania hawataki. Sasa hivi Watanzania wanataka kazi kubwa kubwa ambazo wewe hiyo kazi umepea Waarabu. Imagine kazi za Watanzania, madini ya Kitanzania, kazi kubwa kubwa za Watanzania umepeana kwa Waarabu. Sasa Watanzania wako kwao hawa yani wako kwao, lakini wananyanyasika wakiwa nyumbani kwao, hawana kazi. Nchi ya Tanzania umeushia Waarabu, kila kitu Waarabu, madini kwa Waarabu, kazi ambazo Watanzania wangefanya kwa Waarabu, contractors Waarabu, wenye wako hapo kama majirani wema. Majirani wanaweza oana, wanaweza fanya biashara. Kama saa hii Watanzania wameoa Kenya, Wakenya wameoa Tanzania. Saa hii unapofukuza Wakenya, Watanzania wako Kenya kibiashara. Hata hapa pia kuna Watanzania wanauza viatu, wanauza kahawa. Watanzania wana kahawa Kenya. Wamasai pia wako na kibuyu na madawa. Watanzania wanauza Kenya. Lakini kwa sababu sisi tumesoma, tunaelewa demokrasia, tunaelewa katiba, tunaelewa ya kwamba kikatiba unaweza kuwa katika nchi yoyote, bora uko pale kisheria. Ukiwa nchi yoyote, bora uko pale, sio kinyume na sheria, uko huru kufanya chochote. Bora usiende kinyume na matakwa ya hiyo nchi. Bora usiende huko kufanya biashara haramu. Ukiwa katika nchi ya wenyewe, bora unafanya kazi ambayo sio haramu. Usiuse mihadarati, usi mambo ya ugaidi na uchambazi. Kazi ingine kibiashara, uza nguo, fanya biashara, wekeza huko. Wawekezaji, bila wawekezaji nchi haitaenda. Yaani haitaenda. Mama Samia Suluhu, ningeomba, sijui wenye wanakuadvise ni nani, washauri wako ni nani? Wamekupoteza. Wamekupoteza. Hakuna vile unaweza kunyanyasa wawekezaji wamekuja angalau wainue nchi yako juu. Sasa wewe ni mama aina gani? Wanasemanga mama ako na huruma. Haya, umesahau ya kwamba kuna Watanzania wako Kenya. Sasa sisi pia tungekuwa na ujinga kama wako, pia tuanze kuingilia, tuanze kufukuza Watanzania, tutafikia wapi? Just imagine, hebu niambie, unaanza kufukuza na kutesa Watanzania, na sisi tuanze wa Kenya wakiwa Tanzania, na sisi tuanze kutesa na kunyanyasa Watanzania wakiwa Kenya. Hiyo ni ujirani gani sasa? Unachenga nini? Unachenga nini? Wachana na Wakenya. Bora ako nchini kwako akiwa kisheria, amekuja hapo katika sheria ya uhamiaji, amepitia huko, ako hapo kikatiba, makosa hakuna. Labda kama amekuja kinyume na sheria labda, lakini Wakenya wako katika nchi ya Tanzania, wenzetu wanaumizwa.
Sasa mama, wewe ni rais. Angalia vitu kubwa kubwa, wachana vitu ndogo ndogo. Fikiria jinsi ya kuleta ukombozi katika nchi yako. Maana sasa hivi Tanzania bado hawajakombolewa. Yaani sasa hivi Tanzania haijakombolewa. Sasa hivi Tanzania bado wako, yani nilisemanga siku moja ya kwamba afadhali mkoloni mzungu kuliko mkoloni Mwafrika. Sasa hii Watanzania wako kwao, lakini wanahofia. Mtu uko nyumbani lakini uko na wasiwasi, maana unaweza tekwa any time, unaweza uawa any time, unaweza potezwa any time na uko nyumbani kwenu. Sasa Mtanzania afadhali akae nje ya Kenya, nje ya Tanzania ndio asikie afadhali kuna nafuu kuliko kukaa katika nchi yao. Mama, saa hii fikiria jinsi madini ya Tanzania yatasaidia Tanzania. Weka akili yako rasilimali za Tanzania zitasaidia nchi ya Tanzania. Weka akili yako jinsi Tanzania itajisimamia kiuchumi. Wachana na small issues. Yaani wewe umeanza kuweka akili yako yote, umeanza uongozi wako, umekuja kupigana na small issues, vitu ndogo ndogo. Sijaona rais kama wewe. Yaani katika dunia mzima sijawahi ona rais kwa karne hii ako akina akili kama wewe. Maana wewe sasa rais mzima, wewe ungeanza kuangalia mambo makubwa makubwa, unapiga dili kubwa kubwa. Sasa kazi ya umewekwa imekushinda, umekuja kupigana na watoto. Ni kama sasa uanze kupiga, hiyo ni kama kupigana na watoto. Maana wenye wanako hapo, wewe pigana na vita za kimarais. Sasa hiyo unafunga nani bure? Unafunga Tundu Lissu bure, hajafanya makosa. Eti makosa ni kwa sababu amesoma kuliko wewe. Anajua sheria. Sasa unamwekea eti makosa ya uhaini kwa kusema ya kwamba tunafaa tubadilishe katiba, tufanye marekebisho katiba. Eti sasa hii ni kosa la uhaini. Mwanaume wa wenyewe wako ndani. Sasa umeachana na hayo, umeanza kukimbizana na small issues. You are just, yani niseme nini? Niseme nini? Mama, wachana na small issues, wachana na vitu dogo dogo. Wewe ni amri jeshi mkuu. Wewe ni kiongozi wa juu, ngazi ya juu. Angalia nchi zingine wanafanya kazi gani? Sasa tunapoangalia jinsi ya kubadilisha nchi kwa kimataifa, wewe uko ndani unaenda kukimbizana na wasee wa kijiji kuangalia vimutu vidogo vidogo, ndio wewe ndio vimutu vidogo vidogo, small issues. Hey, nashindwa. Hata hii uchaguzi wa 2025 Oktoba, mwezi wa 10. Sasa kama jameni, Watanzania, sijui tufanye maombi ya kuombea mama. Mama anahitaji maombi makubwa. Mama anataka maombi isiyo ya kufunga siku 40 kama zile Yesu alifunga. Tubadilishe akili yake, tumtoe katika grasshopper mentality, tumlete katika akili ya ukiurahisi. Maana achielewi, kwa sababu hicho kiti, by the way, kiti cha mama amekalia alikipata ghafla kiachali. Alijipata tu ako hapo sasa, ndio maana achielewi. Tafadhali watu kama Gwajima, watu kama akina Gwajima wamesoma. Siunge Gwajima tafadhali, akina Gwajima, akina watu wasomi wa huko, kuna maprofesa wa huko, mungewaita waweke huyo mama chini, wamuelekee mwelekeo wa vile nchi inaendeshwa. Sio mambo ya small issues, vitu ndogo ndogo. Umeacha kazi yako ya urais, umekuja kukimbizana na watu raia wa kawaida. Kumbuka hii ni sauti ya Da, msemaji wa Watanzania, anayesema kwa niaba ya Watanzania. Maana Tanzania ukisema haya unatekwa. Ni mawe, mawe. Tuko hapa kutetea mandugu zetu. Thank you very much wenye mnatufuatilia, like, comment and subscribe. Thank you very much.